Baba.
Tuna furaha leo ni Chasambi Day. This is Chasambi Day. Ni siku nzuri, siku ambayo imetulia, siku yenye furaha, siku tuna enjoy, tunakula kuku.
Ndio.
Tuna enjoy, tunakula kuku. Tuliwapa muda mfupi sana kae kidogo kule juu.
Ndio.
Tukagundua kule juu hawezi kukaa. Sijui labda baridi, sijui kitu gani. Ila nisikilize kitu kimoja. Sisi ni watu wakubwa sana.
Simba.
Simba ni timu kubwa sana. Unapoongelea Simba unaongelea nchi, unaongelea dunia, unaongelea East Africa, unaongelea kila kitu. Umeelewa vizuri? Sisi tuna dhamana ya nchi ndugu yangu.
Ndio.
Si ndio watu pekee tuliobakia kuitetea nchi ya Tanzania. Tumeleta ukombozi kwenye nchi kwenye swala la kimpira.
Ndio.
Kwa hiyo utakiwi unakaa unaanza kuibeza Simba. Ndugu yangu, niliona kuna kitu alikifanya juzi kuandaa keki. Sasa nashangaa ile keki jana hata walipoiweka.
Msemaji wa kule huyo.
Yule ndugu yetu yule, wale kina nini wale ambao watu Fudenge wameandaa keki kwa ajili ya kumpa Chasambi. Sasa nashangaa keki wameficha. Ila sisi tunaomba ile keki tunaitafuta, tunaitaka Chasambi apewe. Ule mchango waliosema tunautaka Chasambi afanye nini? Apewe. Unaelewa vizuri ndugu yangu? Tunahitaji mchango Chasambi apewe, kila kitu kifanyike. Sisi tuna furaha, tuna enjoy. Huu uwanja kuna vitu watu wanavifanya huu uwanja wapate matokeo kwa goli nyingi nyingi. Huu uwanja tushagundua Yanga ina hujumu ligi kuu.
Ndio.
Yanga ina hujumu ligi kuu. Wanatumia udhaifu wa marefari kwamba eti Simba inabebwa na marefari, kumbe wanazunguka mlango wa uwani. Ukitaka kugundua hilo, kama wewe una elimu ndogo, kama una D2 huwezi kuelewa. Ila sisi tuliosoma Cuba tunajua hayo maswala. Tunafuatilia. Kwa nini uwanja wa Yanga shinde goli 6? Nikafuatilia mechi ya Yanga na Fountain Gate ugenini. Mbona kashinda ushindi wa kubahatisha? Kwa nini hapa hadi ashinde?
Ken Gold.
Ken Gold. Kwa nini hapa ashinde goli 6? Nikafuatilia tena. Kawaida ya timu yote ikicheza uwanjani ikiwa inazidiwa na kufunga magoli mengi, kuna vile vikao vya wachezaji. Ken Gold hajakata kikao kimoja. Haya, mechi inaisha, mchezaji wa Ken Gold anamchangia tena hela. Wachezaji wanafunga goli 6 wanashangilia na kukumbatiana. Nikagundua kuna vitu vinafanyika. Na ndio maana jana tulienda kuwashtakia kwa JKT. Yanga wanahujumu ligi kuu na jana wamepewa adhabu yao.
Mafande hao wametoa adhabu.
Maafande wametoa adhabu jana. Wameniambia kijana, tumekusikia, tumefuatilia swala lako, kweli hawa watu wanahujumu ligi kuu. Tunakuja kuwapa dawa yao. Jana wamepewa dawa yao kule. Wamezuiliwa, wameblokiwa, sisi tumepanda, tupo juu kule kileleni. Hakuna kutushusha mpaka ubingwa tunachukua.
Acha bana. Mandala wanasema tarehe 8 sio mbali.
Kuna umoja wa wanahabari, kuna umoja wa wachezaji, kuna umoja wa waandishi, kuna umoja wa wananchi, alafu kuna umoja wa matajiri. Umoja wa matajiri umekaa chini, wamesema Simba yao inataka ubingwa wenye nchi yao. Wewe ubishe huku. Umoja wa matajiri Tanzania, umoja wa matajiri ambao umoja wa matajiri kuna injinia, kuna Haribu JSM, umoja wa matajiri Haribu JSM, kuna Bakhresa, kuna Mo, wameungana wanataka timu yao ichukue ubingwa.
Ndio.
Simba sisi ni Waarabu, wao sio watu weusi hivi, si Waarabu. Croatia sisi, sisi kwetu Misri. Vikao vya Simba vinafanyika Misri kwenye visima vya mafuta, tofauti na ndugu zetu vikao vyao vinafanyika kwa uzaka wao kule Kariakoo.
Kwa Mandala Misri hii akina Al Ahly hao?
Nisikilize, Simba chimbuko lake ni Uarabuni.
Ah.
Chimbuko la kama mjui, labda nikupe tu habari mpya msijua. Chimbuko la Simba Sports Club ni Uarabuni. Sisi Waarabu, Simba sisi ni Waarabu. Wahabeshi, unajua Wahabeshi ndio sisi hapa. Kwenye visima vya mafuta kule ndio vikao vinafanyika. Huu msimu Waarabu wameenda wamekaa kikao, timu yao inafanya vibaya kwa nini? Ndio wameamua Waarabu. Kwa hiyo wenyewe wanataka timu yao ichukue ubingwa, sio sisi. Wenyewe timu yao wanataka ichukue ubingwa.
Waarabu hao.
Waarabu wanataka timu yao ichukue ubingwa. Wapo Waarabu wamekasirika. Wanakuja kusikia tu anamlaumu Chasambi, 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 wanamsema laana imeshuka, imesomwa kunuti kule, kumesomwa itima. Juzi Waarabuni imesomwa bonge la itima kule. Mdogo wangu itima kubwa imesomwa kule. Kuhukumiwa moto huko mbinguni, anapewa moto msimu paka milele na milele, anaungua tu. Wewe unamsemaje Chasambi? Chasambi unamsemaje? Ni mchezaji mkubwa, ana very confidence. Yaani Chasambi akikaa uwanjani unaona kabisa ndio wachezaji wa kisasa. Kwanza ni mdogo, ana passion, ana power, ana uwezo wa kudribble, ana uwezo wa kupita kwenye chaki, anakuja anatukumi, anachekecha. Huja umseme kisa kajifunga. Sawa, Chasambi kajifunga, basi Diarra kajifungua.
Nini? Hebu iboldi hiyo Mandala.
Siwasemi ila nawatania. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua kama walivyoandika nyuma Chasambi, na mimi nawatania siwasemi. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Jana hujamwona Diarra kajifungua.
Kajifungua nini?
Ule nyuma hata wameshindwa kufunga magoli. Kwa hiyo kuna muda inatakiwa tukubaliane, tuelewe. Hii Simba unapoongelea Simba unaongea klabu ya aina gani? Sisi tuna dhamana ya kubeba taifa hili la Tanzania na Afrika Mashariki. Dunia yote inatuangalia sisi Simba kutoka Afrika Mashariki. Kongo amefungiwa mpira kule, hamna timu inayoshiriki chochote. Tanzania sisi ndio tunayokoa Afrika Mashariki, Simba Sports Club. Kwa nini msiheshimu hii timu jamani? Kwa nini msiheshimu hii timu? Pale tuatie viboko, mjue kwamba hii timu kubwa. Sisi Waarabu wanatuheshimu, wanatujua sisi nani, alafu nyinyi mje mtuletee sisi dharau. Tumeanzisha operation.
Fashion gani Mandala?
Operation waliomsema Chasambi mmoja mmoja viboko. Kama ulinyanyua mdomo wako umemsema Chasambi kiboko.
Kwa mtaanza na nani sasa?
Wote ule. Kama unajijua kama umemsema, yani sisi hatutaki kujua.
Alianzisha
Tunaangalia kama ulinyanyua mdomo wako ulimsema Chasambi kiboko, uwe Simba uwe Yanga kiboko. Wewe unamsemaje Chasambi? Mtoto unataka umnyime confidence. Unataka umnyime mtoto mtenji ya reli. Na leo naupongeza uongozi wa Simba Sports Club kumrudisha Chasambi kwenye reli. Very confidence. Kafunga bonge la goli. Kitaalamu lile goli linaitwa expansion football goals. Kitaalamu. Alofunga Chasambi. Wewe umeliona lile goli? Alipita pembeni kumpanza. Fule Mpanzu kameta nani Mpanzu? Wewe Mpanzu kameta nani?
magori.
Alometa Mpanzu amuongezee mshahara milioni 5. Kwa sababu Mpanzu vitu anavyofanya ni vikubwa, hauwezi kumuona kwa macho ya kawaida, ila kwa macho ya science of football, mathematical table, ndio unamuelewa Mpanzu anacheza nini uwanjani. Ana dribble, ana squeeze and expansion football, katikati anapita kwenye umati wa watu. Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mtalaaniwa nyinyi. Mtalaaniwa mnaisema Simba vibaya. Yanga imeongoza ligi masaa mangapi? Nijibini.
Tuambie wewe.
Wewe. Yanga imeongoza ligi masaa mangapi? Jibu.
Sasa zimeisha.
Siku ngapi Yanga imekaa jukwani? Mimi nikikaa juu wanafanya kazi kunishusha. Yanga kakaa juu Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne kashuka. Alafu utaka ubingwa wa ndugu yako.
Leo mmechezaje Mandala? Ball au hadi
Hiyo hapo mpira mkubwa. Hiyo hadi football. Kuna muda tulicheza hadi football. Kuna muda tukaja kupiga zile quadratic equation. Kuna muda tukacheza expansion football. Alafu tukaja kupiga ile squeeze. Squeeze huwezi kuzijua. Zinapigwa zile squeeze. Kwa hiyo kuna muda lazima mfurahi, nyinyi wote waandishi mnafurahi leo Simba kushinda. Huyu anafurahi, wewe unafurahi, makameramani wote wanafurahi.